Yake we are finished. Sababu ndio mtu mnayemtegemea na ndio mmemtanguliza aende akawape confidence. Na akikosa yeye maana yake na yule kipa wa Almasi namna ambavyo alikuwa anaitaka penalti anachelewesha muda, nikajua amejipanga. Sio wale kumbe zembwela tu. Unaona bana? Sasa ikaanza chuma ya kwanza, bado amani hakuna. Inakwenda penalti, anacheza na tena. Ukiangalia penalti ya Jean Charles Ahoua, jamaa aliifuata akaigusa kabisa, lakini ilikuwa na pumzi ya moto ikaingia. Wanakwenda kupiga penalti wao, kosa Kamara Spider akatokoa. Bado hali haijakaa sawa sawa, pressure iko 188. Penalti ya pili anakwenda kupiga, kumbushe hapo sasa.
Penalti ya pili anakwenda kupiga. Basi imekata.
Huyo huyo.
Huyo huyo nani?
Akaweka mkwaju wa pili.
Mkwala.
Mkwala.
Mkwala, yes.
Mkwala alipiga penalti ya
Alafu leo amepiga wa. Leo goli amepiga wa. Kwa tuanzie kwenye goli. Kwenye goli kwanza. Kwenye goli kapiga wa. Alafu kwenye penalty akapiga.
Kaja wao wakafunga na kwa mtume. Lakini kasema hapa sasa sisi tushinde, tunatakiwa tusipoteze sababu tayari basi
Kwenye interview utatoa hela.
Goma limeenda enda. Akaja Kibudi. Nikasema sina wasiwasi.
Ya tatu hiyo.
Never miss. Last man never miss. Akaweka mkwaju wa mbali.
Alafu ilikuwa ya ufundi.
Wewe anajua yule. Basi kutoka pale nikuja penalti yao wao. Spider akacheza. Hapo sasa
Amani.
Amani.
Amani ikaanza Malaika wa heri akaanza kumtembelea.
Moyo umetuama.
Baba hii tunavuka. Hii
Tunavuka.
Kaja Shomari Kapombe baba Esther.
Kamaliza.
Lakini Shomari Kapombe alikwenda kupiga penalti ikanikumbusha Casablanca. Sisi na Wydad Casablanca. Shomari alikosa penalti.
Ndio.
Alilia vibaya mno.
Na maneno alipewa pia.
Sasa Mungu Baba muokoe Shomari, niokoe na Simba Sports Club. Jezi kavaa namba ngapi? 12 mgongoni. Maana yake nawakilisha wale watu wote.
Mashabiki.
Kapiga mkwaju wa hatari sana pale. Sasa ndio nikawa nina confidence ya kwamba hii tumevuka.
Watu wanajiuliza sana. Hivi Simba bado mnatengeneza timu? Bado mnaijenga timu? Kwa sababu maneno ya kocha kila siku, we are building the team, we are building the team, we are building the team.
Niliwahi kueleza Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo hamwezi kukaa kwenye lengo moja tu hilo hilo. Unatakiwa unatengeneza timu huku unatafuta na mafanikio. Na timu tunayotengeneza, sababu ili mwakani ujue timu unayotengeneza msimu uliopita, lazima uwe na achievement. Lazima uwe na notice kwamba ilifanikiwa hapa ikafeli pale. Kwa hiyo timu tunatengeneza, lakini kwenye kutengeneza lazima tupiganie kitu ili tuweze kuja kuweka mstari kwamba tulifanikiwa ama tumefanikiwa.
Sasa wako waliosema kwamba hii haimvuki, yaani ule msemo wako wamebadilisha. Chochote cha kuambia wao sasa?
Kusema kweli hakuna ambaye alitarajia, hasa baada ya kuchukua chuma mbili kule Misri. Kila mmoja aliamini ya kwamba safari yetu imeishia hapa, lakini sisi tulisema hii tunavuka no matter what. Yani hata kama na ukiangalia kauli ya hii tumevuka tulianza nayo kabla hatujaenda hata kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo magoli ambayo tulifungwa kule Misri hayakutuyumbisha kwenye kampeni yetu ya hii tunavuka. Nafahamu wapo wengi ambao walikuwa hawataki kumuona Simba anavuka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na maandalizi tuliokuwa nayo, na ndugu zanguni, maandalizi tuliyoyafanya safari hii yalikuwa ni maandalizi makubwa sana, yalikuwa ni maandalizi makubwa mno ambayo ilikuwa lazima tuvuke. Labda Mwenyezi Mungu tu angekataa, lakini kwenye juhudi za kibinadamu Simba tumefanya kila kitu.
Umepania.
Tulipania.
Msemaji, tumesikia kuna bonus kubwa ambayo imewekwa na tajiri Mo.
Hii nafasi tu inaenda.
Tungesogea super huko. Tungesogea huko.
Wewe nyuma kidogo. Hapo inaenda.
Sasa inabidi tuanze huko, ndio?
Yes. Kuna bonus kubwa ambayo tumesikia Msemaji.
Wewe umeshachukua nyingi sana.
Tupo sana leo.
Wewe anza.
Hii bonus tuliyoisikia hii na tuliona pia ile milioni 10 ya goli la mama.
Tuanze upya sasa.
Tuanze sasa na hii ya milioni 10 ya goli la mama.
Umeanza mbali.
Lakini tumesikia kuna hii ya tajiri Mo.
Hongereni kwa kufuzu hatua ya nusu.
Leo sitaongea sana kwa sababu sauti yangu haiko sawa sawa. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia kufanya nini tena? Maiki nani? Nini tena?
Endelee kuifanya.
Naogopa.
Usiogope.
Wabaya watu.
Uko salama.
Na kuna watu watakuwa wamekasirika mno. Sisi kwenda nusu finali. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli kwenda nusu kufuzu kwenda hatua ya nusu finali, kwa sababu hatua hii tulihitaji sana sisi kama Simba Sports Club. Tulihitaji kwa sababu ni miaka mingi Simba hatujavuka kutoka hatua hii kwenda hatua ya nusu finali. Hatukuwa tunaridhishwa na sisi kuishia robo finali, tulitamani kuvuka na kuandika historia yetu. Nilisema jana kwenye hamasa zetu ya kwamba imetosha sasa Simba kujivunia rekodi za zamani. Umefika wakati mwafaka Simba tuandike rekodi yetu. Kila siku mwana Simba akizungumza, tumecheza fainali mwaka 93, tumecheza fainali mwaka 2003, tumecheza fainali si mwaka 80 na ngapi, tumecheza. Wewe mwenyewe hujazaliwa au pengine hata wazazi wako bado hawajaanzisha uhusiano wa kindoa wa kupate wewe. Simba ndo wamecheza huko fainali. Sasa umefika muda na sisi kwa kizazi hiki tuandike rekodi yetu. Tunapozungumzia rekodi ya 93, kuna watu walivuja jasho kuandika hiyo rekodi. Sisi tunafanya nini? Twendeni kafa mtu, twendeni tukaandike rekodi yetu, twendeni tukavuke. Na kweli imewezekana, tumevuka, tumekwenda hatua ya nusu fainali. Kila mwana Simba wa kizazi hiki, kila mwana Simba wa zama hiki anastahili pongezi hizi, na hii tumevuka.
Ahmed, ulianza kuzungumza na mashabiki kwamba baada ya kupoteza zile bao mbili ugenini, kama kuna watu wameikatia tamaa Simba. Leo licha ya hali ya hewa ya mvua, lakini mashabiki wamejitokeza kuja kuvuka pamoja na timu yao. Unawaambiaje mashabiki wa mnyama?
Mimi niwapongeze. Hali ya hewa ilikuwa mbaya, lakini kama haitoshi siku ya kazi, lakini kama haitoshi tuko nyuma goli mbili. Kwa hiyo tulikuwa tuna negative nyingi kuelekea katika mchezo huu, lakini mashabiki wa Simba wakasema hatukati tamaa na timu yetu, na kweli wamekuja Benjamin Mkapa. Wao ndio wametuvusha, wao ndio wameivusha Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Wanastahili pongezi, na hili limekwisha, tumevuka, tunajipanga na nusu fainali.
Walitamani kumuona Mukwala wao. Mukwala amefanya yake, wanamuona pia Mpanzu kwa yule ambaye anasema ndo anaingia taratibu kwenye timu. Anaingia taratibu ama ameshaingia huyu Mpanzu?
Mpanzu bado yuko asilimia 60. Anaendelea kujipata taratibu. Mukwala baada ya mechi ya kwanza iliyopita, mashabiki wengi walitoa maoni yao kwamba mechi inayokuja tukianza na Mukwala tunavuka, na mwalimu akafanya tathmini yake, akaanza kweli na Mukwala na tumevuka. Amefunga goli zuri na la kusawazisha, lakini amefunga penalti nzuri na mnyama ameenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mwalimu wetu ni mwalimu ambaye